عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala tunapokutana tena katika kikao kingine cha kusubiria salatu dhuhur, na kama kawaida insha Allahu ta'ala tutaendelea kukumbushana machache ambayo biidhnillahi ta'ala itakuwa ni sababu ya sisi kufaulu fi dunya wa fil akhirah. Na katika vikao viwili vilivyotangulia tulikuwa tukizungumzia dua muhimu aliyokuwa akileta mtume wetu sallallahu alayhi wasallama kila asubuhi. Alikuwa akisema alayhi salatu wassalam, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Jambo la kwanza ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala ni al-ilmu nafi', akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala amzidishie elimu, ampe ufahamu sawa wa dini yake, jambo ambalo litamfanya yeye kushikamana na maamrisho ya Allah anavyotaka Allah na kujiweka mbali na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala rizqan tayyiban, kipato ambacho ni cha halali, kipato ambacho ni cha kutosheleza, kipato ambacho hakitamletea hasara hapa duniani wala kumletea majuto kesho atakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeyazungumzia haya mawili, na leo insha Allahu ta'ala tumalizie na sehemu ya misho ya dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alayhi salatu wassalam, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amalan mutaqabbala, matendo ambayo yatakubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, matendo ambayo yatampatia thawabu, atajiwekea akiba nayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu kuna wengi ambao wanafanya mengi, na haya mengi wanaoyafanya hayakubaliki na Allah subhanahu wa ta'ala, na watajifunza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, watayaona matendo wanayofanya, lakini Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia hamna chochote, hamna lolote hapa mbele yangu. Wama rabbuka bidhallamin lilabid. Na Allah subhanahu wa ta'ala hamdhulumu mja wake. Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kumnyima mja wake haki yake, lakini ina maana ya kuwa hawa walioyafanya walikosa kutimiza baadhi ya masharti, ndio maana amali zao zikaporomoshwa, au walifanya baadhi ya mambo ambayo ilipelekea amali yao, matendo yao, ibada zao zisikubalike na Allah subhanahu wa ta'ala, au thawabu zao zisiwafae. Jambo la amali kutakabaliwa ni jambo ambalo it used to be the concern of the previous pious people. Wema waliotangulia walikuwa wakiumizwa roho sana, walikuwa wakijali sana kuhusiana na amali zao wanazozifanya zinakubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala au hazikubaliki. Walikuwa tu hawajifanyii matendo, kisha mtu akawa na confidence ya kuwa mimi nishatenda, kwa hivyo naongoja malipo, nishafanya kazi na ngoja malipo. La, walikuwa wao wanapofanya mema wanafatiliza na dua ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kukubali wema wao.
Kwanza walikuwa wanajibidisha kutimiza masharti ya ibada kukubaliwa, kwa sababu kila ibada ina masharti yake. Wanapotimiza masharti ya ibada kukubaliwa, wanajiweka mbali na vitu ambavyo kwamba vinaharibu ibada au vinaharibu thawabu ya ibada uliyofanya. Kwa sababu kuna mtu anaweza akafanya matendo, ametimiza masharti, amefanya ibada, ibada yake imekubaliwa, amelipwa thawabu, lakini baada ya hayo anafanya mambo mengine ambayo yanaitwa muhbitatul a'mal, nullifiers of deeds. Anapofanya hizi muhbitatul a'mal, anaporomosha thawabu aliyoyapata kwa kuwa yeye amefanya matendo fulani mema. Kwa hivyo wao walikuwa wanajibidisha kutimiza masharti, wanajibidisha kuifanya ibada vilivyo, kisha wanajiweka mbali na vitu ambavyo kwamba vinaharibu ibada au thawabu ya ibada, na kisha wanafuatiliza na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kukubali dua zao. Angalia Nabii Ibrahim alayhi salam, au kukubali ibada zao. Nabii Ibrahim alayhi salam ameweza kuhakikisha tauhid katika maisha yake, ameweza kujisalimisha kwa maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila alichoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kulifanya na mengine mazito zaidi, aliweza kujisalimisha na kufanya alivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Aliamrishwa yeye aijenge nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala ya Al-Kaaba. Ameweza kujibu amri ya Allah na akaijenga nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Nabii Ibrahim alayhi salam hakughurika na kusema kuwa Mungu ameniambia nifanye, nishafanya, kwa hivyo naongoja malipo yangu. La, bali alimwelekea Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atakabali juhudi zake. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Nabii Ibrahim alayhi salam anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awatakabalie ibada yao, awatakabalie jambo hili alilowaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, na wao wamelifanya. Lakini baada ya kulifanya, je, Allah subhanahu wa ta'ala amelikubali? Akawa wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awatakabalie, wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awe amewapatia tawfiq, amewajalia ya kuwa wameitimiza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotaka Allah jalla jalaluhu. Na hivyo ndivyo alivyokuwa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, bali waliomtangulia mtume sallallahu alayhi wasallam, mama yake Maryam alayha salam alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala amtakabalie nadhiri aliyoweka ya kuwa mtoto huyu atakayozaliwa awe ni mwema na awe anamhudumia Allah subhanahu wa ta'ala, na kusema fataqabbal minni innaka antas samiul alim fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan. Na Allah subhanahu wa ta'ala akamtakabalia, na Maryam akawa ni mtoto mwema, akawa ni mwanamke mwema. Kwa hivyo kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kukubali ibada tunazofanya na kuwa sisi tunafikiria na tunakuwa concerned whether ibada tunazozifanya zinakubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala au hazikubaliki. Hivyo ndivyo alivyokuwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Tunaona katika dua hii kati ya mambo matatu muhimu anayoyaomba mtume sallallahu alaihi wasallam, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amjalie kufanya matendo ambayo ni ya kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika dua nyingine mtume sallallahu alaihi wasallama alipokuwa anachinja udhiya wake, akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akisema, Allahumma taqabbal hadha minni wa min ali Muhammad, au kama qala alayhi salatu wassalam. Mtume anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akubali qurbani yake, akubali kichinjo chake, Naam, nimeamrishwa kuchinja na chinja. Je, ibada yangu nimeweza kujiwekea akiba mbele ya Allah? Je, Allah subhanahu wa ta'ala ameikubali? Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapofanya tauba anafuatiliza na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akubali tauba yake, akisema sallallahu alaihi wasallam, Rabbi taqabbal taubati, ya Allah ikubali tauba yangu, kwa sababu mimi naweza nikafanya tauba, naweza nikamrudia Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kuna swala la tauba imekubaliwa au haijakubaliwa. Unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala alqabul, unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akubali ibada yako, unamuomba Allah akubali tauba yako. Kwa hivyo wema waliotangulia walikuwa na hammul qabul, walikuwa na ile desire for acceptance of deeds, walikuwa na ile hamu ya ibada zao kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tuambiwa wema waliotangulia walikuwa wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala miezi 6 kabla ya mwezi wa Ramadhan, Allah subhanahu wa ta'ala awafikishe mwezi wa Ramadhan. Wanapofikishwa mwezi wa Ramadhan, wanajibidisha wawezavyo kufanya kwa uzuri zaidi ibada zao. Baada ya Ramadhani kumalizika, they were not proud that we have done a lot within the month of Ramadan. La, walikuwa baada ya Ramadhan kwa miezi 6 they are still humble, na wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yataqabbalaha minhum. Miezi 6 baada ya Ramadhan wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala azikubali juhudi zao walizozifanya ndani ya mwezi wa Ramadhan. Na hii ndio hali ya mu'min, siku zote anajibidisha kufanya ibada, anajibidisha kufanya mema, anajibidisha kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini juhudi zake hazimtii kibri moyoni, juhudi zake hazimfanyi yeye kuwa na ujub, yeye kujiona ya kuwa alhamdulillah, leo ni Alhamisi nimefunga, leo Alhamisi nimesoma juzu 5, leo Alhamisi nimetoa sadaka, leo Alhamisi nimesaidia hivi na vile. Shaitani akamuingiza katika roho yake na akili yake ya kuwa wewe ndio mtu bora kuliko wengi. Kuna wengi hawajafunga, wewe umefunga, wewe ni bora zaidi. Hii ni ujub na hii ni hatari sana katika ibada ya Muislamu, katika amali za Muislamu kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wema katika sifa zao siku zote wao wanajibidisha katika matendo, na wakati huo huo they are very humble, wanaogopa, wana hofu ya kuwa ibada zao zimekubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala au hazijakubaliwa. Ndio maana Aisha radhiallahu tabaraka wa ta'ala anha aliposikia Mtume sallallahu alayhi wasallama akisoma aya hizi za Suratul Mu'minun, innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun walladhina hum biayati rabbihim yu'minun walladhina hum birabbihim la yushrikun walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un ulaika yusari'una fil khairat wa hum laha sabiqun. Aisha anasikia Mtume sallallahu alayhi wasallama anasoma aya hizi ya kuwa wale ambao wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala zaidi, na yale ambao waliambiwa, walioamrishwa kuyafanya wanayafanya kwa bidii, wanayafanya kwa bidii kama walivyoamrishwa na Allah, wanatoa kama walivyoamrishwa na Allah, wanaswali kama walivyoamrishwa na Allah, na hawamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala chochote. Wanajibidisha kuhakikisha tauhid katika maisha yao, na wanaamini ya kuwa wao kwa Allah subhanahu wa ta'ala watarudi. Lakini pamoja na hiyo bado wana hofu, bado wako na wajal katika roho zao, na hiyo hofu inawafanya wao kuendelea na kufanya ibada kwa wingi na kushindana katika mema na khairat na kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani they are consistent in their worship. Wanafanya tauba, wanafanya mema, wanamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Aisha aliposikia sifa za watu hawa katika aya hizi, akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwa ya Rasulullah, Je, hawa ni wale ambao ahumul ladhina yaznun wa yasriqun? Je, hawa ni wale ambao ni waovu wanaofanya zinaa, wanaoiba na kufanya mengine mabaya? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la, bali hawa ni wema katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambao pamoja na kuwa wanafanya mema, wanajitahidi katika kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini siku zote they are concerned whether their acts of worship have been accepted by Allah subhanahu wa ta'ala or not, whether ibada zao zimekubalika na Allah subhanahu wa ta'ala au hazijakubalika. Ndio maana imepokewa kutoka kwa masahaba kadhaa kama vile Abu Dharr radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an na Abdullah ibn Mas'ud na wengine wakisema ya kuwa lau nikipata uhakika, nikipata habari za kuaminika ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekubali moja katika ibada zangu, basi nitakuwa mimi ni na furaha zaidi, kwa sababu itakuwa nimepewa zawadi bora kuliko dunia na vilivyomo. Walipoulizwa ni kwa nini, wakasema ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hukubali tu ibada ambao ni wachao Allah, ibada ya wale ambao ni wacha Mungu, ibada ya watu ambao wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, bimtithali awamiri wajtinabi nawahi, ibada ya watu ambao siku zote they are conscious of Allah subhanahu wa ta'ala, wanafuata hatua walizowekewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu, ni vyema sisi siku zote tuwe makini na ibada zetu kukubaliwa. Ali radhiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu anasema ya kuwa twafaa kuwa makini zaidi katika kukubalika kwa ibada kuliko hata kuyafanya ibada zenyewe. Baada ya kulifanya jambo la khairi, jambo la taa, lazima Muislamu aweze kuchukua hatua zingine za kuboresha nafasi ya ibada zake kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili haliwezi likafanikika mpaka Muislamu ahakikishe baadhi ya mambo kabla ya kufanya ibada na kuhakikisha mengine baada ya kufanya ibada. Katika mambo ambayo mwanadamu anafaa kuyafanikisha ni masharti matatu ya ibada kukubaliwa. Sharti la kwanza kabisa ni sharti la al-imanu billahi tabaraka wa taala, Muislamu kuhakikisha tauhid katika maisha yake na kujiweka mbali na shirk na aina zake, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam aliambiwa la in ashrakta la yahbatanna amaluk. Mtu anapofanya shirk, shirkul akbar, inakuwa ibada zake ni habaan manthura. Na Allah subhanahu wa ta'ala aliwazungumzia watu ambao walikuwa wanatoa, wanafanya mema, kujikaribisha kwa Allah, lakini ibada zao hazikukubaliwa kwa sababu ya kukosa imani. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa birasulih, kilichozuia ibada zao kutokubaliwa ni kutoamini kwao kwa Mola wao Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hatua ya kwanza mwanadamu aweze kujiwekea akiba ya kumfaa kesho katika maisha yake ni lazima amkubali Mola wake, lazima amtambue muumba wake na amtambue kwa namna ambavyo muumba wake mumwelekeza, amwabudu kama anavyotakiwa kuabudiwa. Kwa hivyo nasaha zetu kwa wenzetu, majirani zetu, rafiki zetu ambao si Waislamu, pasina na Uislamu, bila wewe kuamini Mungu mmoja na kuamini mtume wa misho, basi jua ya kuwa yote unayoyafanya utalipwa hapa duniani. Kesho utakapokutana na Mola wako hautakuwa na chochote, hautakuwa na lolote, itakuwa ni wakati wa majuto. Kabla ya wakati huo, tunakuhimiza fursa hii Mola wako amekupatia ya kuwa ungali mzima, ungali wapumua, jibidishe wewe kuangalia Uislamu, kuutazama Uislamu Na lau ukifuatilia Uislamu kisawasawa, ukasoma vitabu za kuaminika, ukaisoma Qur'an, utaona ya kuwa Uislamu inakuelekeza katika yale ambayo ni ya manufaa kwako, na ikiwa wewe unamwamini Nabii Isa utaweza kumappreciate zaidi ndani ya Uislamu kuliko unavyofanya kwa sasa. Na insha Allahu Taala tutaendeleza mazungumzo haya katika vikao vitakavyofuata. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupatie tawfik na azitakabali ibada zetu na juhudi zetu ambazo tunazifanya. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khairan.